Naitwa Emmanuel Landey, nilikuwa mgombea wa 2020 kiti cha ubunge katika jimbo letu la Simanjiro. Tunashukuru leo tumekuwa na mkutano mzuri sana ulioongozwa na makamu mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa John Heche. Tumekuwa na mkutano bora sana na tumeona hamasa ni kubwa sana kwa Watanzania, hususan watu wa Simanjiro na eneo la mji mdogo wa Mererani. Watu wamepokea kwa wingi na kwa nguvu na hoja moja kwamba no reforms no election. Kwa kweli katika safari hii ya uchaguzi bila reforms hakuna uchaguzi, hakuna kususia, ni kwamba hakutakuwa na uchaguzi, na tuko tayari kufanya uchaguzi jimbo la Simanjiro kwa sababu tunahitaji mabadiliko yafanyike katika sheria za uchaguzi, hizo kanuni ndogo na sheria zote za uchaguzi, ili tupate uchaguzi unaofanyika wa huru na haki. Tunataka tuone mabadiliko katika jimbo la Simanjiro. Angalia mji mdogo wa Simanjiro ulivyokufa. Umekufa kabisa, hali ya uchumi iko chini, na leo wanazalisha vitambulisho vipya badala ya kutumia kile kitambulisho cha taifa watu kuingia ukutani. Yaani tumewajengea watu ukuta, tumeshawajengea watu ukuta, bado tena wanawazalishia vitambulisho ili waweze kuingia kwenye eneo la kibiashara. Ina maana masoko yote basi hapa Tanzania yangezalishiwa vitambulisho vya kibiashara. Kwa kweli wanawaumiza watu wa Simanjiro, wanaumiza watu wa Mererani, watu wametoka mbali, lakini wanaona hii biashara sasa ni kama laana. Tunaomba serikali isikie hili jambo na ilifanyie kazi, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi na kama hakuna mabadiliko hatutafanya uchaguzi, na tunahitaji mabadiliko ya kiuchaguzi katika jimbo letu la Simanjiro na katika taifa kwa ujumla. Asante sana.